Na kifungu hicho mwisho kinasema mimi niishipo katika hii dunia, as long as I continue to remain in this world, as long as I continue to walk in this planet. Mwimbaji huwa wimbo anasema niishipo duniani ni tufani daima. Sasa hiyo kitu ikanishangaza sana, lakini anasema mimi sitapata shida, maana mwili unaweza pigwa, lakini roho inalindwa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wimbo huo, ni salama rohoni, ni salama rohoni. Mwili huu unapitia misukasuko na mapigo ya kila namna, lakini as long as kuna usalama rohoni. Hata Yesu alifikia kiwango hicho, akasema roho ndani yangu inataka, lakini mwili umekuwa ni kinyume. Jina la Bwana libarikiwe sana. So wakati tunapopitia katika haya mambo, uchungu wote na maumivu yote, ni maombi yangu Mungu ageuze ile akili yako, uone Yesu Kristo pale msumari ukipigwa na uone yale matone ya damu ta ta ta. Hiyo matone haiwezi kutoka mahali ambaye mtu anasikia raha. Yaani uone miguu yake inapopigiliwa hiyo misumari na ugeuze ule uchungu alisikia, ndiye anasema niliubeba uchungu wenu, nikayabeba maumivu yenu. Yesu alibeba maumivu haya yetu physically, yaani ikionekana na watu wakaona msumari unagongelewa, wakaona damu inatoka. So Yesu Kristo maumivu yake ilikuwa ni maumivu ya kudungwa na kusikia, na sisi tunashambuliwa kiroho na mawazo na miili yetu inakuwa. Lakini vile nasema, unapoona hali isiyoeleweka, hebu tukatazame kichwa cha Yesu kikiwa kinawekelewa kofia ya miba, kikidungwa na akidungwa na hiyo miba, na hakika uelewe wewe mwenyewe unapopita mahali kuna miba, misumari bila kiatu, unapodungwa, hebu fikiria unasikianga namna gani? Maana mwili umeguzwa. Hebu fikiria, Yesu Kristo alisema alibeba mateso yetu, alibeba maumivu yetu, alibeba kila mambo. Na tunapotazama kile Yesu alikamilisha pale msalabani, definitely shetani anatuondokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. So tukae tukijua tunatakiwa tuendelee mbele, tuendelee mbele na katika yale mambo mwaka huu wa 2020 na especially mwezi huu wa pili, shetani amejaribu kujidhihirisha na njia isiyofaa, lakini tulinde vinywa vyetu zaidi, tusije tuka amplify shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Then we make sure that hata kama tuko katika mambo gani, hatutaweza kumtukuza shetani wala kumuamplify. Tuelewe Mungu wetu yupo na alikuwepo na ndiye atakaye kuwepo. So tunapoishi katika hii dunia ni kwamba tuelewe wimbo huu haukuandikiwa watu wa dunia, au kuandikiwa wale watu ambaye wana huko Kabali, sio wanaitwa Katito, wanaitwa sijui bandi gani, haikuandikiwa Wakongo. Yaani wimbo huu unasema tufani inapovuma especially sana katika moyo wangu, je, nitaona pa kujificha ama nitaendelea kusema hii na hii sijui itanipeleka wapi? Tuendelee kujua kwa kweli kuna mahali pa kujificha wakati tufani ina. Na ni vile sasa tukiambiwa mkono wa Bwana una expect mkono kama huwa Musyoka, nimeona mkono. Sasa mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu, ni wewe uliyejaliwa kumuona wakati hizo attack zilikuwa ni mbichi, na wakati maombi yako na maombi mwili inaendelea, na vile unaona uso wake umekaa, maana vile nasema uso wa mtu, yaani moyo wa mtu inatangaza afya katika uso, lakini moyo ukiwa attack, unaona hata huyu mtu amekaa namna hii. Maana kama kumekuwa na attack inaharibu ile sura ya nje, lakini uponyaji wa rohoni ukija, uso unapata afya kulingana vile kitabu cha Methali kinasema moyo wa mtu unazungumza afya katika uso. Hata wakati mwingine ukiangalia katika yale mambo unapitia mambo magumu, unasikia sasa hata kama sasa unajifanya yani haujanuna, mtu anakuja anasema, ndugu, mbona umenuna namna hii? Maana moyo wako umekuwa attack na uso ukawa haukubaliani na afya, ukubaliana na furaha. Maanake yale mambo iko ndani ya moyo wangu ni mambo ambayo haiwezi kubali uso uwe na furaha. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Kwa hiyo shetani akituattack mwili huu wa nje, unapofikia wewe na mimi kwa kitu sana, hii hali.
Naona si hali nzuri, ni matunda ya kwamba moyo umekuwa attack. Lakini tukiona pa kujificha, hiyo ni hali ya kawaida, na inapoondoka hata usikisema ai, mimi sijasikia vizuri, nasikia na watu wanasema ai, ndugu nakuona umepona, ndugu nakuona umepona. Maana nikilinganisha juzi na leo, naona Bwana yuko pamoja nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wacha tuone pa kujificha, tufani inapovuma, wacha tusiweke msalaba chini, tubebe msalaba, na tunajua tukiwa na msalaba Mungu atatulinda, maana sisi tu watoto wake, tena watoto wake kwa imani.